Naam, tupo na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Saigoni. Yeye atatuambia majina yake, lakini pia atatuambia ameipokeaje kampeni yetu ya Nipendezeshe Nisome. Karibu.
Asante sana ndugu zetu wa Radio CFM. Kwa binafsi mimi kama mkuu wa shule ya msingi Saigoni, kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Sumita Bernard Kilendu. Nimefurahi sana kwa ujio wenu, kwa kutuunga mkono katika kujumuika pamoja na watoto wenye mazingira magumu ambao tupo nao hapa shuleni. Kwa kweli wao wanajisikia upweke, lakini sasa hivi wanajisikia furaha baada ya kupata mahitaji ya shule kama vile sare za shule. Kwa kweli na wao wamefurahi sana, na mimi binafsi nimefurahi sana pamoja na uongozi mzima wa shule pamoja na serikali ya kijiji, lakini vile vile sisi tunawashukuru nyie wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeguswa na kuweza kuja kuwasaidia watoto wetu. Nashukuru sana.
Kwa shule ya Saigoni tunaenda kuwagusa watoto wangapi?
Kwa shule ya Saigoni watoto wenye mazingira magumu wapo watoto 29. Kwa kweli tunashukuru sana. Ndio.
Neno lako la mwisho kabisa kwa uongozi wa 103.3 CFM ni lipi?
Kwa neno langu kwa kweli mimi nawapongeza sana kwa kuguswa. Hamkuona kwamba mkawasaidia tu wale ambao mnaishi nao katika mazingira yale ambao mnaishi nao nyie, lakini mkaona pia ni vema mkagusa hata wilaya ya Kongwa, hususan katika shule ya msingi Saigoni. Sisi tunawashukuru, muendelee kuwa na moyo huo na jamii nzima ijifunze kupitia nyie kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wenye mahitaji kama hayo.